Sababu za rapper Young Thug kuweza kusogeza tarehe mbele ya uzinduzi wa albamu yake ambayo inaondoka kwa jina la UY Scuti ni kile kitu ambacho alikiandika kwa kupitia mtandao wa X, ambapo Septemba 17 kupitia ukurasa wa X Young Thug aliandika, "Ni bora kusogeza mbele kwa sababu Ijumaa ni siku ya wanawake, so fanya yako Cardi B." Then baadaye Cardi B akaja akaireply hii tweet kutoka kwa Young Thug na akasema bora uweze ukafanya wiki inayokuja. Sasa ukiachana na hayo, Ijumaa ndiyo hii hapa Septemba 19 mwaka 2025, ambapo tangazo kutoka kwa bidada Cardi B, rapper Cardi B, iliweza kutoka kwamba ataachia albamu yake ambayo inayotoka kwa jina la Am I the Drama. Sasa unaambiwa siku ya jana Septemba 18, Cardi B aliachia track list ya ngoma ambazo zinapatikana katika albamu yake ya pili ambayo inaondoka kwa jina la Am I the Drama, albamu ikiwa na jumla ya ngoma 23 zikiwemo kolabo mbili za Summer Walker ambazo ni Daddy pamoja na Shower Tears. Humu ndani pia kuna kolabo kutoka kwa bidada Selena Gomez, ngoma inatoka kwa jina la Pick It Up, bila kusahau kolabo ambayo ameweza kuifanya na nguli katika kiwanda cha muziki kutokea Marekani. Hapa namzungumzia Janet Michael Jackson katika kolabo ambayo ameweza kuifanya na bidada Cardi B ambayo inaondoka kwa jina la Principal. Ngoma ya wapo ambayo iliweza kumpa mafanikio makubwa kwa mwaka 2020 na kuweza kushika namba moja katika chati za Billboard Hot 100. Pia inapatikana katika hii hapa album ya bidada Cardi B ambayo inaondoka kwa jina la Am I the Drama. Hii ni albamu ya pili kuweza kuachiwa kutoka kwa Cardi B ikiongozwa na ile ya mwaka 2018 ambayo ilitoka Aprili 6 ambayo ilikuwa pia inaondoka kwa jina la Invasion of Privacy, ikiwa na jumla ya ngoma 13, na baadhi ya ngoma ambazo zilitikisa kutoka katika albamu hii hapa ya Invasion of Privacy ilikuwa ni kama Bodak Yellow, I Like It ambayo ilifanya na J Balvin pamoja na Bad Bunny, Be Careful na ile Drip ambayo alishirikiana na kundi la Migos. Albamu hiyo ya mwaka 2018 iliweza kushinda Grammy Awards for the Best Rap Album kwa mwaka 2019 na kumfanya Cardi B akawa rapa wa kwanza wa kike kushinda kipengele hiko kama msanii pekee.